Headlines zinamhusisha star wa muziki wa hip hop, mbunge nje ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Profesa Jay Joseph Haule J wa Mitulinga, miongoni kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava back on the day, kuanzia miaka ya 2000 mpaka sasa hivi 2021, bado yupo kwenye headlines kubwa sana za game ya muziki wa Bongo Flava. Ukiwa unapiga naye story, yeye mwenyewe Profesa Jay amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafurahia zaidi ya mafanikio na matunda makubwa zaidi ambayo yamemwezesha yeye kuweza kusimama kwa muda mrefu zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na kifupi tu unaweza ukasema huu ni miongoni mwa stars ambao muziki umempa utambulisho na kufikia hadi hatua ya kuweza kupewa ithibati ya kuingia bungeni akiliongoza jimbo la Mikumi kutoka Moro Town, Morogoro kwa muda wa miaka 5 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Yes, Profesa Jay, Stamina pamoja na 16 wapo kwenye track ya Baba. By the way, Baba ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, kwamba unasikiliza na kutizama kwa sasa hivi kupitia hapo kwenye YouTube, na ni miongoni mwa track ambazo zimepata mafanikio makubwa na ufuatiliaji mkubwa zaidi kwa ambao unafuatilia kwa sasa, baada ya headlines kubwa sana tukio la baba wa star wa muziki wa Bongo Flava Mzee Abdul Juma pamoja na mwanaye au mama yake kuhusiana na wao taarifa kuvuja ikizungumza kwamba sio baba yake mzazi. By the way, pia mashairi ambayo yameimbwa kwenye wimbo wa Baba, Profesa Jay akishirikishwa na Stamina pamoja na 16 yalikuwa anajaribu kuzungumzia mawanda mapana sana kati ya Diamond Platnumz na mzee wake au Mama Dangote pamoja na mzee Diamond Platnumz pamoja na mzee Abdullah ambaye ni baba mlezi this time around wa star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram, Profesa Jay kuna ujumbe ambao umeuchapisha, ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Anasema, shule ya bure, sio lazima kila siku uimbe matusi na mambo ya kitandani ili wimbo wako uwe mkubwa na upendwe, bali unaweza kuimba wimbo wenye mafunzo mema kwa jamii na wadau wakakushika mkono kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa pamoja tunaweza tukakiokoa kizazi hiki. Akaweka emoji ya kushukuru ya kushikilia mkono katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika zaidi. Then aka hashtag Baba, akasema bado iko number 1 on trending kwenye YouTube, be inspired, kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Profesa Jay, mbunge nje ya bunge, anajiita hivyo. By the way, ameongoza miaka 5. Sasa huu ni ujumbe kutoka kwa mbunge nje ya bunge ambao umetafsiriwa na mashabiki mbalimbali kama inawezekana likawa ni dongo kwenda kwa WCB members na wasanii wote ambao wamekuwa wanaonekana kuweza kuimba ujumbe fulani hivi ambazo zinaonekana kuweza kubeba dhima fulani hivi ya matusi kwenye track zao, katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa ambao unaendelea kutizama na kufuatilia kwa sasa. By the way, ni moja kati ya trending kubwa sana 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 kwenye mitandao, na mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na WCB baadhi yao wamemwangusha povu kweli kweli Profesa Jay baada ya kuchapisha ujumbe ambao unatafsiriwa kama ni ujumbe ambao umeelekeza povu kwenda kwa WCB members wakiongozwa na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambaye mara kadhaa zimekuwepo kesi zikielekeza kwake kuhusiana na kuimba nyimbo ambazo zinaonekana kukiuka maadili ya Kitanzania, hasa kwenye namna sahihi ya kuweza kulinda mila, tamaduni pamoja na heshima pia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So hii ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zimeonekana na baadhi ya mashabiki wa WCB ni kama wanasema Profesa Jay huu ujumbe ni kama ameuelekeza kwenda kumchana Diamond Platnumz, Harmonize na wasanii wengine ambao wamekuwa ni waumini wa kuweza kuimba maneno fulani hivi ambayo yanaonekana kama kwenye mazingira ya kuweza kuhusishwa na mambo ya matusi and stuff katika kile ambacho kinaonekana kuwa hivyo. Though Profesa Jay anasema kwamba mara nyingi nyimbo ambazo zinabeba ujumbe kwenye jamii husika huwa ni nyimbo ambazo zinabeba dhamira kuweza kuishi kwa muda mrefu zaidi kuliko nyimbo za mapenzi na nyimbo za matusi. And big up sana kwa nyimbo ambazo zinaonekana kusikilizwa sana na familia nzima, kama ambavyo wao wamefanya kwenye track yao akimshirikisha 16 na yeye akiwa amepewa featuring na Stamina kwa nyimbo ya Baba ambayo inaonekana kuibua hoja nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii katika siku za hivi karibuni. And by the way, pia ni track ambayo inatoa room pia kwa familia nzima kuisikiliza, lakini kuna nyimbo nyingine ambazo wanasema binafsi kama ni aibu hivi kuweza kupata nafasi ya kusikiliza. Miongoni mwa track ambazo ziliwahi kupewa changamoto ya kuweza kusikiliza kutokea kwa Diamond Platnumz ni track ambayo alikuwa amefanya na Vanny Boy Mwanza Nyegezi, ambayo iliwahi kupigiwa mstari kama ni nyimbo ambayo inahamasisha jambo fulani hivi ambalo sio zuri kwa jamii katika mazingira kuweza kuiweka. Sasa ndio maana pia inawezekana mashabiki na baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava ni kama wamemwandama hivi Profesa Jay kutokana na point nzuri ambayo yeye alikuwa anaizungumzia ya aina ya maudhui ambayo yanaonekana kuweza kupokelewa na akili kubwa katika kila ambacho kinaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa. Miongoni mwa artist na wasanii ambao wamemuunga mkono Profesa Jay kuhusiana na hoja ambayo ameiweka, ambayo imetafsiriwa kama dongo kwenda kwa star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Vanny Boy, Harmonize, Zuchu na wengine wengi ambao wamekuwa ni waumini wa kuweza kuimba nyimbo ambazo zinaelekea huko, ni Chege Chigunda ambaye alikuja kwenye comment section kwenye Instagram na kuweza kuweka post ambayo inaonekana as a fact to the realest kwenda kwa boss au mbunge nje ya bunge. Watu wengine wanaweza kuwa wanazungumza sana hapa, lakini let's come closer na tuweze kulizungumza hili. Tatizo inawezekana ikawa sio kuimba. Tatizo inawezekana ikawa ni fikra ngavu na elimu ya kutunga mashairi yenye ujumbe usio na mlengo wa matusi na ngono, si ndio? Na kuhakikishia kwa kizazi cha sasa ni nadra sana kupata kichwa cha kutunga tungo kama Ndio Mzee, Sio Mzee, Mzee wa Busara, Mtoto Idi, Ubinadamu Kazi, Zari la Mentari, Starehe, Baba, kama ambavyo tumeona hii track ya juzi hapa Stamina akimshirikisha Professor Jay pamoja na 16 and well said. Inawezekana pia uandishi wa siku hizi mwingi unaonekana kwenda kwenye matusi na kujigamba michambo, unaona hata mapenzi yakiandikwa vizuri yanakuwa na lugha nzuri pia yenye staha na kuvutia sana kusikiliza. Elimu hiyo iendelee. Kama unakumbuka pia wimbo wa Juma Kakere, by the way, ulikuwa ni moja kati ya track ambazo zilikuwa zinazungumza pole sana. Ilikuwa ni nyimbo ambazo zimebeba dhima kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo the issue inaweza ikawa ni fikra ngavu tu za namna gani ambavyo baadhi ya wadau wanaweza kuwa wanapokea sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa na wewe ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Lakini inawezekana Profesa Jay akawa na maana kubwa sana, na ndio maana pia Team WCB na hata watu wengine wameonekana kama kuweza kumpa mapovu ipi baada ya yeye kuweza kuchapisha ujumbe ambao unaonekana ni dhahir kama mashabiki wa WCB wanaona kama alikuwa anauelekeza kwenda kwa Diamond Platnumz, na ndio maana wengine wameweza kwenda kwenye comment section na kumtag Diamond Platnumz, kumtag managers Salam_SK na washikaji wengine ambao wameonekana kuweza kutoa room kubwa sana. Lakini mheshimiwa, mbona kama ndani ya nyimbo hizi hapa au wimbo ambao unaweza kuwa unazungumzwa, inawezekana kuwa kuna mafunzo pia. Tunapaswa kufikiria pia katika nyenzo nyingine na sio kufikiria katika eneo jepesi jepesi, kwa maana ya kutunga wimbo wa matusi ambao unaweza ukawa una control dhima ya jamii, inaweza kuwa ni ngumu sana. Lakini kutunga nyimbo ya mapenzi ambayo inaweza kuwa imebeba dhima ya usaliti, dhima ya kutokujihusisha pengine na mapenzi labda ngono zembe na mambo mengine, inaweza ikawa inabeba kitu kikubwa sana katika mazingira kuweza kutoa mizania sawa zaidi kwenye jamii ambayo tunaizunguka, ambayo tunaishi. So unachokiimba inawezekana kabisa ukawa unafahamu, na ndio maana Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wakawepo kwa ajili ya kuweza kuzipa ithibati aina ya kazi ambazo zinaonekana kuwa na faida kubwa kwenye jamii na zile ambazo zinakuwa zina faida kubwa. Maana yake zile ambazo zinakuwa zina faida zinatoa room pia kuweza kupata airtime ya kuendelea kuwa hewani, lakini zile ambazo zinakuwa zina time zinafungiwa, na ndio maana kumekuwepo na nyimbo kadhaa ambazo zimekuwa zinafungiwa kwa sababu tu zinaonekana kukiuka mila na tamaduni za Kitanzania katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kama wanasikiliza. So huu ni ujumbe wa mbunge nje ya jimbo, mbunge nje ya bunge, Profesa Jay wa Mitulinga ambaye amehudumu kwa muda wa miaka 5 kwenye jimbo la Mikumi kutokea Morogoro, na mtu mwenye features zake kusema kama kawaua hivi wanaume fulani ambao wanaonekana kuweza kuimba nyimbo sana za mapenzi yani. Yeah, kwa hiyo kama kuna headlines nyingi sana ambazo zinazungumzwa. And by the way, hiyo ni moja kati ya track kubwa sana ambazo zinaonekana. Nimeona producer P-Funk Majani pia Majani amemuunga mkono Profesa Jay, na kumekuwepo na masters wengi sana ambao wameonekana kuweza kuunga mkono kuhusiana na point of correction ambayo yeye mwenyewe ameweza kuichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Chege Chigunda, bana, akina Rapture, yes, na washikaji wengine wote ambao wameonekana kudondosha comment kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram.
Lakini mtangazaji pia wa kipindi cha Empire kutokea Clouds FM B Dozen B Twangara, na pia miongoni mwa watu ambao wameweza kutoa hiyo. So mbunge nje ya bunge amezungumza kwenye comment yake. So kama hujapata nafasi ya kuweza kuisikiliza na kuitizama track ya Baba, bado ipo kwenye trending pia kwenye YouTube, na kuna ujumbe fulani mkubwa sana ambao umeweza kuzungumzwa humo, na nikwambie tu kwenye trending ya YouTube inawezekana pia katika mazingira ambayo yameweza kuzungumza mle ndani ndio imetengeneza headline kubwa sana kwenye jamii, na ukweli unawezekana pia kuna jamii ambazo zinaishi baba mama akiwa na siri kubwa sana kuweza kuzungumza pengine kuhusiana na ukweli wa mtoto. Yani familia zetu nyingi zinapitia changamoto kama hizo za siri ndani ya familia. So watoto wengi wanawachukia na wanawalaumu sana wazazi wao kuhusu mambo mbalimbali bila kujua ukweli na wa mambo mengi zaidi ambayo wazazi wao wameyapitia na wameyahifadhi tu katika mioyo yao. So track ya Baba Stamina akimshirikisha Profesa Jay imebeba dhima halisi kabisa ya hiki ambacho nimejaribu kukieleza kwa ufupi kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So kwa urefu zaidi ni dhahabu iliyopo mchangani, na nina imani siku si nyingi itakuwa imeng'ara katika mazingira fulani zaidi. So far so good, unaweza kupita kwenye YouTube kwa ajili ya kuweza kuitizama Baba. Na unazungumzaje huu ujumbe ambao mashabiki wa Diamond wameupigia mstari kama dongo kwenda kwa star muziki wa Bongo Flava katika mazingira ambayo anazungumziwa? Turupisha comment yako hapo chini na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.